Walishajaribu mbinu mbalimbali za kuongeza mauzo yao, lakini bado hali ilizidi kuwa mbaya, na sababu kubwa ilikuwa ni kuongezeka kwa ushindani katika soko walilopo. Kutokana na mtindo wa duka lao ulivyokuwa ni kwamba ukiingia ndani, chumba kilikuwa kimegawanyishwa na vioo, kiasi kwamba mtu akiwa anachagua nguo na wewe upo chumba kingine unaweza kumuona, na hata akiongea unaweza kumsikia pia ukiwa chumba cha pili. Basi bana, Sidi ambaye ndiye kaka mkubwa huwa anakaa kile chumba kingine kama kesha, na Heri ndiye aliyekuwa muuzaji wa suti. Kwa hiyo Heri akikuuzia suti unaenda kulipia dirishani kwa Sidi. Ili kuongeza mauzo yao, siku moja Sidi akamwambia Heri wajaribu kutumia mbinu inayoitwa The Mistake. Mbinu hii inafanyaje kazi? Angalia jinsi game ilivyochezwa hapa chini. Bei halisi ya suti ilikuwa ni shilingi 300,000 ambayo ni sawa na dola 130 hivi. Sidi akamwambia Heri, kila mteja akija ujifanye una matatizo ya kusikia, kwa hiyo mwambie aongeze sauti. Mteja alipoingia tu dukani, Heri akamwambia, samahani, nina matatizo ya kusikia, kwa hiyo ukitaka kuuliza swali ongea kwa sauti. Mteja akasema haina shida. Mteja alipochagua suti anayoipenda, Heri akamwambia ngoja niulize bei kwa Sidi.